Nimefurahishwa sana na jinsi alivyowapanga masheha wake wa kujua kila mtu anayeingia Zanzibar anafikia wapi, lakini amenipa shaka kujua analala na nani. Mheshimiwa mgeni rasmi, nimepata tabu kidogo. Mimi nilikuwa na mipango yangu ya kubaki leo Zanzibar, ikabidi niondoke. Maana swala hili la kufikia wapi halina tabu, lakini hili la kulala na nani linanitia shaka na kuzingatia mgeni rasmi wewe mjumbe wa kamati kuu na vikao bado vinaendelea. Amenifanya moja nifanye safari, nimuita katibu wangu tuondoke mapema, lakini la pili nimemwelekeza katibu mkuu kwamba kwa kuwa tayari wizara imejipanga ahakikishe vishikwambi vyote hivi 388 vya Zanzibar vinakuja haraka.
Ni katika hafla ya utambulisho wa matumizi na mfumo wa anwani za makazi, hafla ambayo imefanyika katika ukumbi wa Idris Abdul Wakil Kikwajuni, Kisiwani Unguja. Akizungumza katika hafla hiyo, makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Hemed Suleiman Abdullah anasema utambulisho wa matumizi ya anwani ya makazi itaongeza msukumo katika utekelezaji kwa matumizi ya anwani kwa wananchi.
Leo ni siku nyingine ya kihistoria kwetu kwa kushuhudia utambulisho wa matumizi ya anwani za makazi hapa Zanzibar. Hafla hii yenye kauli mbiu isemayo tambua na tumia anwani yako ya makazi kurahisisha utoaji na upokeaji wa huduma, inalenga kuongeza msukumo katika utekelezaji wa matumizi ya anwani za makazi kwa wananchi kwa maslahi ya taifa letu. Ndugu viongozi na ndugu wananchi, kama tunavyofahamu kwa suala la anwani za makazi limepewa kipaumbele katika mpango wa miaka mitano ya maendeleo ya taifa, yaani mwaka 2021 2022 hadi 2025 2026. Mpango huu umeweka wazi dhamira ya serikali ya kuwa na mfumo wa anwani za makazi katika kuimarisha masuala ya utambuzi hapa nchini. Hivyo, kutokana na dhamira hiyo, tulishuhudia operation ya anwani za makazi ikifanyika hapa nchini mwezi Februari 2022 ambayo iliwezesha kukusanya taarifa na kutoa anwani za makazi milioni 12.3, ambapo kwa Zanzibar jumla ya anwani za makazi 440,124 zilisajiliwa.
Dr. Khalid Salum Mohamed ni waziri wa ujenzi, mawasiliano na uchukuzi wa Zanzibar, pamoja na Jerry William Silaa, waziri wa mawasiliano na teknolojia ya habari Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wakaelezea kuhusiana na mfumo huo wa anwani za makazi.
Lakini ili mfumo huu uweze kufanya kazi vizuri zaidi, zipo kazi tunahitaji kuzifanya na tutaendelea kuzifanya kwa mashirikiano na wadau wote. Kwanza ni kuunganisha. Dhani hizi kwa upande wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wameshaanza, lakini sasa tunahitajika kuunganisha hizi anwani, maana physical location, tuziunganishe na mifumo ya kidijitali. Huduma nyingi zitapatikana na zitarahisika, lakini tukiweza kuunganisha sasa physical location kwa maana anwani halisi, lakini pia tuziunganishe na mifumo ya kidijitali, lakini pia tuunganishe kwa maana ya kuainisha integration na mifumo ya utoaji wa huduma. Kazi hiyo itabidi tuendelee nayo, ikiwa huduma za posta, ikiwa huduma za biashara mtandao, ikiwa huduma za utoaji wa taarifa wakati wa dharura emergency, lazima tufunganishe na mifumo hiyo. Mifumo ya kifedha lazima tuunganishe. Mifumo ya usafiri na usafirishaji inahitaji kuunganishwa. Sasa Mheshimiwa, kazi kubwa ambayo tutakuwa nayo baada ya ufunguzi huu, kwanza kuhuisha taarifa hizo, kwa sababu miji yetu inakuwa, barabara zinajengwa mpya, majumba mengi yanaongezeka, lakini huo mfumo sasa itabidi lazima kuchukua taarifa hizo zote mpya kwa kadiri hali ya maendeleo katika nchi yetu.
Matumizi ya mfumo wa anwani za makazi kwa upande wa Tanzania bara tayari yameanza. Taarifa za anwani za makazi hivi sasa zinatumika katika kupanga mipango mbalimbali kama vile kurahisisha ufikishaji wa huduma majumbani, na katika hili Shirika la Posta Tanzania na Shirika la Mawasiliano Tanzania yaani TTCL wanatumia mfumo huu ili kufikisha huduma majumbani kwa haraka na rahisi. Aidha, kuanzia tarehe 15 mwezi Juni mwaka 2025 mfumo umeanza kutumiwa na Bodi ya Mikopo ya Wanafunzi wa Elimu ya Juu kwa waombaji wa mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu kuwasilisha barua ya utambulisho kwa ukaazi kidijitali. Hadi hivi sasa jumla ya maombi 489,409 yameombwa kidijitali, na hivyo kuwaondolea wananchi usumbufu wa kutembelea ofisi za mitaa, vijiji na shehia. Ni matarajio yetu kuona baada ya uzinduzi huu tunaongeza jitihada za matumizi ya mfumo huu kwenye sekta mbalimbali hapa Zanzibar kwa maslahi mapana ya nchi yetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunapotekeleza mkakati wa uchumi wa kidijitali hatuwezi kuacha nyuma suala la anwani za makazi. Mfumo huu unajenga msingi utakaowezesha kuwaletea pamoja wadau ili kufanya biashara na hatimaye kukuza uchumi wa nchi yetu.
Masudi Ali Mohamed ni waziri wa nchi, afisi ya Rais, tawala za mikoa, serikali za mitaa na idara maalum za SMZ. Anasema umuhimu wa mfumo wa anwani za makazi ni mfumo wa kuharakisha katika kutoa huduma.
Natambua umuhimu wa mfumo wa anwani za makazi katika kuharakisha na kurahisisha utoaji wa huduma. Ni mfumo ambao pamoja na masuala mengine utatumika kama daftari la kidijitali la wakazi na makazi ambalo wasimamizi wakuu ni Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum SMZ kwa upande wa Zanzibar. Aidha, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum SMZ ndio tumepewa jukumu la kusimamia utekelezaji wa shughuli mbalimbali zinazogusa wananchi hasa katika eneo la kule chini. Hivyo suala la anwani za makazi ni letu na nikuhakikishie kuwa tutavaa uhusika katika kufanikisha utekelezaji huo. Mheshimiwa mgeni rasmi, nimedokezwa kuwa sasa barua za utambulisho zinakwenda kutolewa kidijitali. Hatua hii italeta mageuzi makubwa katika utoaji wa huduma katika ofisi zetu. Tunatambua kuwa mwelekeo wa serikali ni kutoa huduma kidijitali, hivyo tuna kila sababu kusema tuko katika mwelekeo sahihi na kwa kweli tunapaswa kujivunia. Mheshimiwa mgeni rasmi, mpango wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum SMZ ni kuhakikisha masheha wetu wote wanajengewa ofisi maalum ili waweze kutekeleza vyema majukumu yao. Na hadi kufikia Machi 2025 jumla ya ofisi 60 zimeshakamilika na nyingine 147 zinaendelea kujengwa, na tunatarajia ifikapo mwaka wa fedha 2026 2027 ofisi zote 388 za shehia zote za Zanzibar zitakuwa zimekamilika.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa Mjini Magharibi Idrisa Kitwana Mustafa akawa na haya ya kusema kuhusiana na anwani za makazi katika mkoa wake.
Mkoa wa Mjini Magharibi ukiwa ndio kitovu cha shughuli za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, napenda kukuhakikishia kuwa mkoa wetu upo salama, wananchi wanaendelea na harakati za maendeleo usiku na mchana bila ya usumbufu wowote. Napenda kuwakaribisha wananchi wote na viongozi wote waliotoka sehemu mbalimbali kuja kwenye tukio hili, nasema karibuni sana. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais, mkoa wa Mjini Magharibi ni mmoja kati ya mikoa 31 ya Tanzania inayoendelea kutekeleza mfumo wa anwani wa makazi kufuatia agizo la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan alilolitoa tarehe 8 Februari 2022 wakati wa uzinduzi wa operesheni ya anwani ya makazi nchini. Kupitia mfumo wa kidijitali NAPA, mkoa wa Mjini Magharibi umeweza kukusanya na kusajili anwani 212,997. Kati ya hizo anwani zenye majengo ni 179,199 na zile zisizo na majengo kwa maana ya viwanja ni 33,801.
Katibu Mkuu Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi, Dr. Habiba Hassan Omar anaelezea kuhusiana na mfumo huo.
Tathmini ya majaribio hayo imeonyesha kuwa mfumo wa anwani za makazi sasa unaweza kutumiwa kama daftari la kidijitali la wakazi na makazi. Kila mwananchi anapaswa kuhakikisha amesajiliwa katika daftari hilo. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kushirikiana na Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, tulifanikisha kujenga uwezo kwa masheha wetu na makatibu wao. Vile vile tunatarajia kuwapatia vishikwambi kwa ajili ya kutekeleza shughuli za mfumo wa anwani za makazi, ikiwa ni pamoja na kutoa barua ya utambulisho wa mkazi kidijitali. Hivyo kwa sasa wizara inaendelea kufanya uhamasishaji ili kila mwananchi afahamu anwani yake kamili, ikiwa ni namba ya nyumba yake, jina la barabara na postikodi ambayo ni namba maalum ya wadi anayoishi, ikiwa ndiyo anwani kamili ya makazi yake. Kwa wale ambao hawakupata namba hizo, wanapaswa kwenda kwenye ofisi za masheha ili kupata anwani za makazi yao.
Utambulisho huo wa matumizi ya mfumo wa anwani za makazi utawarahisishia masheha kufanya kazi zao kiuweledi na kupatiwa kishikwambi katika shehia zao. Mtazamaji wa KHD TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Kutoka ukumbi wa Idris Abdul Wakil, Kikwajuni, kisiwani Unguja, Mwarabu Mmadi, KHD TV, elimu ni hazina yetu.